Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti nakukaribisha, lakini nakuomba uridhie ukae. Sasa mimi najua hali yako, najua afya yako, na umekuja ni kwa mapenzi makubwa. Waislamu mmeridhia, mridhii? Umeridhia wote kwamba uzungumze hali umekaa. Karibu tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. وبعد، إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, Mheshimiwa Sheikh wa Geita, mwenyekiti wa halmashauri ya Shinyanga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, maimamu, mashekhe, baraza la mashekhe, ndugu zetu wote ambao mpo hapa, akiwemo shekhe wetu wa wilaya ya Kigoma mjini, mashaallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati tunaelekea katika msiba huu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alipiga kutoa maelekezo, na miongoni mwa maelekezo yake ni kuwapa pole viongozi, wanabaraza na Waislamu wote wa Mwanza kwa msiba huu. Ameondoka mtu ambaye alikuwa tumaini na atabaki kuwa mfano. Alikuwa tumaini na atabaki kuwa mfano. Alikuwa na mipango mingi sana, mipango mingi sana, na wewe ikikupa tabu itawezekana vipi? Yeye anakueleza namna itakavyowezekana. Allah amrehemu rehema kunjufu.
Amin. Amin.
Kwa niaba pia ya halmashauri kuu ya taifa na BAKWATA makao makuu kwa ujumla, tunawapa pole Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, baraza la mashekhe, halmashauri ya mkoa, viongozi wote na Waislamu wote kwa msiba huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, amsamehe alipoteleza na amruzuku pepo.
Amin. Amin.
Allahumma amin.
Amin.
Ndugu zangu, mauti ni jambo lisilozoeleka, ingawa lipo. Tunakufa kila siku, kila mmoja wetu kila siku anakufa, kwa sababu kufa ni utengano wa roho na kiwiliwili, na kuna aina mbili za vifo na kuna aina mbili za uhai. Toka siku zilipoumbwa roho zote, mpaka siku ya roho kuunganishwa na kiwiliwili ndani ya tumbo la mama mjamzito baada ya siku 120, kipindi chote cha nyuma kinahesabiwa ni kipindi cha kifo, kwa sababu roho ilikuwa iko mbali na mwili wake. Ukitiwa roho, uhai unaanza pale mpaka unakufika tena umauti wa pili ndio huu, ili uweze kupata uhai wa pili. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Vipi mnamkufuru Allah hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu wa umauti wa kwanza, fa ahyakum, Allah akawapa uhai, uhai wa kwanza, thumma yumitukum, kisha atawafisha umauti wa pili, thumma yuhyikum, kisha atawafanya hai, thumma ilayhi turjaun. Lakini umauti hauzoeleki wala umauti haupendwi. Ndio maana Allahu subhanahu wa ta'ala, Mayahudi walipodai kuwa wao ni wapenzi wa Allah kuliko watu wote, Mungu aliwaambia tamanini kufa. Ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannau al-mauta in kuntum sadiqin. Mayahudi, kama mnadai nyinyi ni wapenzi wa Allah kuliko watu wote, tamanini kufa. Lakini wala yatamannawnahu abada bima qaddamat aydihim, hawatatamani kufa milele kwa yale ambayo mikono yao imeitanguliza. Umauti ni mtihani, si kwa watu wa kawaida tu, hata kwa mitume. Nabii Allah Musa alayhi salam alipopata nafasi ya kuzungumza na Mola wake, miongoni mwa mambo aliyoyaomba kwamba muda wa mauti ukifika apate habari, yani apate ujumbe. Basi Musa akakaa, siku imefika, Israeli anamwambia mzee, siku yako tayari, ndo ninaitaka roho yako. Musa anamwambia hapana, mimi na ahadi na Allah, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, ujumbe uje kwangu. Salamu zakaenda, Musa anaambia Allahu yukuruka salam, wajumbe wengi wameshakuja kwako, wewe tu huna habari. Nywele zako zilikuwa nyeusi, sasa ni nyeupe. Ni ujumbe. Kafaka mashibu rasika min nadhir faghalaba launuhu laun siwad. Ujumbe ulikuwa unatembea na miguu miwili, sasa na mkongojo unayo. Ni ujumbe. Musa akaona wakati umefika. Na hata Nabii Allah Yunus ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 70 alisema, law alimtu anni la aisha illa hadhihi al-lahdha labanaitu baiti inda al-maqbara, lau ningejua mimi sitoishi ila muda huu wa miaka 70 tu, na nyumba yangu ningeijenga makaburi kule kule ili iwe rahisi kurudi. Lakini wakati wa Nabii Allah Suleiman alayhi salam, mtu mmoja alikuwa katika hadhara ya Nabii Allah Suleiman, akaja Israeli akawa anamwangalia sana yule mtu, akasogea kwa Nabii Allah Suleiman na kumwambia, yule mtu ananiangalia sana, wewe humjui yule? Simjui yule Israel. Ya kama Israel Leo kanijia mie, na jalsa hii leo haifai, niombee mimi niende mbali sana, barsa hii haifai. Basi Nabii Allah Suleiman akamwombea, akajikuta ameenda ardhi ya mbali, lakini kule alikokwenda aliyemkimbia akamkuta mwenyeji anamsubiri. Baadaye akarejea kwa Nabii Allah Suleiman, mbona umemtisha yule mtu? Mbea habari kubwa, roho yake imepangwa kutolewa eneo la mbali sana, na mpaka muda huu namuona yuko hapa. Nikashangaa itakuwaje na atafikaje kule? Katika hali ya kawaida asingefika, lakini alipokuja kwako ukamwombea, nikaona naelekea kule kule palipotakiwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Umauti ambao mnaukimbia wenyewe una change cause ili mkutane. Ingekuwa hilo tu ingekuwa nafuu, lakini thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, mtarejeshwa kwa mwenye kujua ya siri na ya dhahiri, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Na ingekuwa ni kuambiwa tu, hapana, lakini utaambiwa kubwa utakaloambiwa, kubwa utakaloambiwa kwamba leo ni siku ya malipo, leo ni siku ya malipo, leo ni siku ya malipo. Kwa maana kila ulichokitenda basi ukifanye. Mzee Moshi bin Juma bin Shaaban ameelezwa vizuri sana hapa kwa akhlaqi na sifa nyingi, na nakiri kabisa alikuwa ni mtu mwenye hikma, mtu mpole, mtu mwenye moyo wa kubeba. Alikuwa na uwezo wa kubeba ya watu, alikuwa na uwezo huo. Na hili ni jambo la kujifunza sana, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba tuna uhusiano wa aina mbili. Kuna uhusiano kati yako wewe na Mungu, unaswali, unafunga, unatoa zaka, unaenda Maka. Ni uhusiano kati yako wewe na Mungu. Lakini kuna uhusiano kati yako wewe na viumbe wa Mungu, waja wa Mungu. Kilicho kibaya sana kwamba kufanya vibaya katika uhusiano wako na waja wa Mungu kuna haribu mafanikio yako katika uhusiano wako na Mungu. Ukifanya vibaya katika uhusiano wako wewe na waja wa Mungu na viumbe wa Mungu, kufanya kwako vibaya huko kuna haribu mafanikio yako ulioyapata katika uhusiano wako wewe na Mungu. Na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye siku moja anawaambia masahaba, atadruna manil muflis, mnamjua nyinyi nani aliyefilisika? Aliyefilisika ni nani? Masahaba wanamwambia aliyefilisika kwetu ni mtu ambaye hana pesa wala hana bidhaa. Huyo kafilisika, hana pesa wala hana bidhaa. Mtume akasema aliyefilisika naye mkusudia ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama ana thawabu za swala, ana thawabu za funga, maana ana thawabu katika ule uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu, thawabu zenye kumtosha kumwingiza peponi. Lakini kabla hajaelekea peponi anashikwa bega. Huyu anasema Mimi ulinitukana. Alipwe. Alipo nini? Zichukuliwe thawabu zake kwa kadri ya makosa yale, apewe yule aliyemtukana. Ulinizinia, uliniua, uliniibia, ulinisengenya, uliniteta, ulinipiga. Thawabu zitachukuliwa wapewe wale watu, thawabu zitakwisha, lakini madeni bado yapo, yatachukuliwa madhambi yao kwa kauli ya Mtume, upewe wewe pale, kisha baadaye utupwe katika moto. Huyu ndio bankrupt, huyu ndiye aliyefilisika. Kwa hivyo kuna kazi kubwa inatukabili ya kuchunga uhusiano wetu na viumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza juu ya mwanamke mmoja alikuwa anafuga paka, akamfungia yule paka, yeye hampi chakula wala hampi nafasi ya kujitafutia mpaka paka yule akafa. Mtume anasema mwanamke yule amebashiriwa kwenda motoni kwa sababu ya paka. Kama mtu paka anampeleka motoni, viweje mwanadamu? Tuchunge mahusiano yetu na mwenendo wetu na wanadamu wenzetu na viumbe wengine. Mwanamke mmoja alikuwa mwanamke muovu kabisa. Katika pitapita kamkuta mbwa ana kiu, anafika kuramba mchanga, na pembeni kuna kisima, lakini maji yako chini, hawezi kuyafikia. Mwanamke yule akachukua kiatu chake, akawa anachukua maji anampa mbwa, mpaka mbwa yule aka kiu kile akakata. Mtume anasema mwanamke huyu Allah alimfutia makosa yake ya nyuma kwa sababu ya kitendo hiki cha kumpa maji mbwa. Sasa kama kumkosea mnyama kumempeleka mtu motoni, kumnufaisha mnyama kumemuondolea mtu madhambi yake, ni vipi wewe ukimnufaisha mwanadamu mwenzako ama ukimkosea mwanadamu mwenzako? Tujihadhari na hilo, kwa sababu wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo katika siku hiyo mtarejea kwa Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Mashallah.